Kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Angalau kuanzia mwezi ujao, kwa yale madeni ya ndani, wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo makontrakta wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri.
Nchi tulipoifikisha ni pazuri. Mimi vigezo vyangu ni vichache tu. Kimoja ni hicho kuwa tumeendelea kukua kiuchumi vizuri. Kwa wastani miaka 10 mimi niliyokuwepo, wastani karibu ya 7%. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, mimi nimeingia nimeikuta iko bilioni 1.8. Hivi leo tunavyozungumza imefika karibu bilioni 6. Na ni kiwango kikubwa, kiwango kikubwa ambalo kwa uhakika inafanya taifa liwe kwenye hali nzuri ya kukopesheka, kuaminika, na usipokuwa na akiba hakuna anayekuamini. La mwisho, mimi nadhani kwa utulivu tu, hali ya utulivu wa uchumi, kwa inflation sasa hivi tunaondoka iko chini ya 5%, ambayo ni kitu kikubwa, na serikali iko kwenye hali nzuri. Mimi naona kila siku sisi ndio benki ya serikali, ina fedha ya kutosha, ni kujipanga tu pale inapotaka kutumia, lakini ishu sio kuwa hela hakuna. Hiyo na uhakika kwa kuwa kile chungu na kichungulia mimi kila siku. Kwa hiyo nadhani kwa miradi mikubwa hiyo ikianza kufunguka, fedha za kulipia hazina shida.
Takwimu ni kitu ambacho kiko sensitive, kwa sababu unapotoa takwimu zisizo sahihi zinaweza zikaleta athari kwa namna nyingi tu, hata kwa mwelekeo wa uchumi wa nchi kunaweza kukawa na hizo athari, na ndio maana ni muhimu sana katika nchi kuwe na vyombo ambavyo vinatambulika kisheria na ndivyo vitakavyotoa takwimu za nchi ambazo zinaweza zikatumika Katika shughuli za aina yote ile, kwa sababu takwimu unayoitoa hapa ndio hiyo itakayotumika Marekani, itakayotumika na vyombo vingine kimataifa. Kwa hiyo unapoleta takwimu za kupotosha, wakati mwingine unaleta athari hata katika ushirikiano wa kiuchumi na.